Ndugu zangu watendaji wenzangu, jana ilikuwa aibu. Jana nimezalilika mimi. Watendaji wangu jana mmenivua nguo. Na aibu ile imenifanya hata sijalala. Usingizi sijaupata kabisa. Mpaka nikawa najiuliza mimi nakosea wapi? Kwa sababu nakaa vikao vingi vya kutoa maelekezo mengi dhidi ya miradi ya maendeleo katika mkoa wetu. Nafanya ziara nyingi, tunaitana pale ofisini mkoani mara nyingi, tunahimizana miradi hii ya kimkakati inapaswa kutekelezwa kimkakati. Jana Mheshimiwa Rais anapita Vingunguti pale, hakuna kinachoendelea, kuna shimo tu kama limechimbwa la choo. Anaiongelea Coco Beach kwa mara ya pili tena. Jamani, tubadilike. Tubadilike. Haina afya mtu mzima mpaka uje ukalipiwe ndio uanze kukimbizana kufanya kazi. Manispaa ya Ilala, mkurugenzi unakumbuka, nilikuja mpaka hapa kuongea na madiwani. Jamani, twendeni tufanyeni kazi. Let us work as a team. Mkikwama njoni. Mwezi wa 3 mwaka huu natoa maelekezo Ilala, nikawapa siku 3 ili mkataba uanze kufanya kazi. Mwezi wa 3 mwaka huu. Waandishi wa habari mashahidi. Kinondoni kwa ajili ya Coco Beach nikawapa siku 5 mwezi wa 3. Ilala wamesaini mkataba mwezi wa 7. Kutoka mwezi wa 3 miezi 4. Nimekuja kwenda Kinondoni kule, naambia mkikwama mnamuona nani? Haya mamlaka yamewekwa kwa makusudi. Manispaa inapokwama ina mkuu wa wilaya ndio msimamizi wake. Mkuu wa wilaya anapokwama na mkuu wa mkoa ndio msimamizi wake. Mnapokwama mnamuona nani? Tuliandika barua kwa nani? Tulipeleka wizarani. Nani anayefuatilia? Ukishaandika barua una relax tu. Nimeenda Kinondoni kule nikawapa siku 30. Sasa hivi wana siku 30 na karibia na 6. Maana yake zimeongezeka kama siku 6. Tumekimbizana we. Leo naona kule Kinondoni kwako kule nimeona kuna magreda kule Coco Beach pale yamewekwa na nini. Jamani, mpaka rais afoke. Sasa tunatiana aibu. Na ndio hiyo picha kwamba tunamkwamisha mzee wa watu kutekeleza azma yake aliyoahidi wananchi. Lakini pia tunalipwa mshahara na yeye kumsaidia. Mimi naomba tena jamani, tuache kila mmoja atimize wajibu wake. Sasa machinjio pale katika mkoa huu ndio mkoa pekee ambao watu wengi wanakula nyama. Lakini ukienda kwenye supermarket zote nyama haitoki Tanzania. Nyama inatoka nje. Na sisi ni watu wa pili Afrika kwa nyama, kwa ng'ombe wengi. Hata nyama tunayokula kwenye masupermarket na mahoteli makubwa inatoka nje. Rafiki yangu hapa katafuta mwekezaji mmoja amempeleka Mwanza, ndio wanasafisha nyama kupeleka Dubai. Maana sisi tulitakiwa sio tu kwamba kula sisi, sio tu kwamba nyama isitoke nje kuja kwetu, sisi ndio tule na kusafirisha. Hata thamani ya ngozi inashuka kwa sababu tunachuna kwa visu. Mtu anawaza sasa hii anatengenezaje kiatu? Ngozi imechanika chanika. Sasa jana ilikuwa ni aibu kweli yani. Yaani unakaa pale unamwangalia rais pale, unaangalia watu ulionao, yaani kwa sababu tu njaa ni kali. Kama sio njaa kali, leo ilipaswa mimi niandike barua kuresign. Sasa ukiwaza hata ukiresign njaa hiyo huko kwenu kwenyewe ulikotoka. Kwa jamani, mnanipa wakati mgumu sana. Uimara wa mkuu wa mkoa ni watendaji wake.
Kama mkuu wa mkoa ana timu nzuri ya wataalamu wazuri, washauri wazuri, kila mmoja anatimiza majukumu yake, yeye ataonekana wa maana. Lakini sasa ukielekeza hivi wanaenda kutafuta sababu ya kukwama hivi, yani ni kuzunguka tu kutafuta mkwamo tu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.